Hello guys, karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ katika channel yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website pamoja na kufahamu new technologies, yakiwa pia maelekezo ya YouTube pamoja na kufahamu editing tofauti tofauti. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze. Hivi umeshawahi kujiuliza kwamba una uwezo wa kuficha message zako katika upande ule ule wa message endapo utakuwa una chat na watu tofauti tofauti, huenda una chat na michepuko na hautaki mtu endapo atagusa simu yako akienda kwenye upande wa text, yani kumaanisha kwenye message zako akaona message ambazo uko una chat na watu tofauti tofauti kwenye masuala ambayo hauhitaji labda wife wako ashike au mtu yoyote ambaye unaheshimiana naye akaenda kwenye upande wa message aone ulichokuwa unakichati ni kitu gani. Kwa hiyo njia rahisi ya kufanya hivyo, kuficha message zako ni hii hapa. Utaenda moja kwa moja katika upande wa message, bonyeza sehemu yako hiyo ya message na message zako zitaapia kama hivyo. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo zitakapoapia message zako zote ambazo unataka wewe sasa uzifiche, na una uwezo wa kuendelea kuchati na mtu huko huko endapo utakuwa umeshazificha hizo message zako. Unachotaka kufanya ni kuihold hiyo conversation. Usiingie ndani ya hiyo message, hold hiyo conversation kama hivyo nilivyo hold. Kisha bonyeza hapa juu hapa kwenye mshale kama wa ku download kitu, ili faili ambalo limekaa kama mshale wa ku download hapo, bonyeza hapo. Automatically utakuwa umeihide hiyo message, umeificha, umeitoa katika upande huu wa message. Mtu akiingia hawezi akaiona hiyo message. Cha kufanya sasa ili uione hiyo message yako na uendelee kuchati naye katika upande huu ambao umeificha hiyo message yako, bonyeza kwenye vishale vitatu hapa juu katika upande huu wa kulia hapo, kisha unakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa archive, unabonyeza hapo na unaweza ukaiona hiyo message yako hapo, na utabonyeza, utaendelea kuchati naye huyo mtu kama kawaida. Yes, kwa hiyo utakuwa unaziona message zako hizi hapa, na ukitaka kuendelea na ukitaka kurudisha pale ambako zilikuwa mwanzo, utabonyeza sehemu hii hapa na utabonyeza hapa unarchive. Ukibonyeza unarchive itarudi pale pale katika message zako, ila kwa sasa hivi utakuwa umezificha hapo, mtu aweze kuziona. Atakapokuwa anaingia katika sehemu hii hapa ya message, mfano anaingia hapa, atakuta message hiyo hiyo moja tu, au kama una message zingine zitakuwa zinaonekana message zingine, lakini ile ambayo umeificha haiwezi kuonekana. Kwa jinsi ya kuirudisha kama nilivyokuelekeza, utabonyeza hapo, utakuja hapa archived message, utaihold tena, kisha utai unarchive hapa. Baada ya archive katika upande huu wa archive itakuwa haipo, utarudi nyuma na utakutana nayo ile message imerudi katika upande wako wa message, na utaendelea kuchat na yule mtu kama kawaida. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kuficha message zako endapo hautaji mtu atakapoingia katika upande huu wa message aone kitu gani ulikuwa una chat na watu wako. Ni maelekezo ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kupata tricks mbalimbali zinazohusu masuala ya teki. Tukutane baadaye kutoka hapa Big Talent TZ. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu wetu kupenda. Endelea kuenjoy.